Hey, mambo vipi? DauuPicha hapa. So leo nitawaelekeza jinsi ya kufanya face paint. Kama ambavyo mnamuona subject wetu anavyoonekana hapa. And a trick to this, ambavyo kitu kubwa sana cha kuzingatia ni jinsi gani ile rangi ambayo utaiapply ita blend na subject na mazingira ambayo yupo, ili ionekane kwamba ni realistic kama vile imepakwa kweli kwa mkono, sababu the original image ya hii hapa haikuwa hivi. Nafikiri kwa ambao mlishawahi kuiona hii post yangu mtaelewa. Na sikuweza kuipata the original image, nafikiri kwa mbali kidogo, sababu nilifanya muda kidogo nyuma. Lakini anyway, mwisho wa tutorial yetu mtaelewa jinsi ambavyo niliapply paint. So far nafikiri tutajaribu trick mbili ya kutumia rangi ya golden na white, lakini every other color ambayo uta apply utafanya the same thing. So image yetu ya mfano tutakayotumia ni hii hapa. Kitu cha kwanza ninachokwenda kufanya ni kwamba mojawapo ya trick ambayo natumia mimi ni hue and saturation. So nita click hue and saturation and then nita click colorize, and then image yangu itakuwa na rangi yote. Kwa hiyo nitatafuta rangi ambayo labda nataka nitumie, maybe that's golden, so I'll find it probably somewhere hapa, yeah. Alafu baada ya hapo saturation na boost kidogo ili iwe kali, and then nikimaliza hapo, so currently layer mask yetu iko kwenye white, which means everything is showing. As soon as tukiinvert iende kwenye black, of which ni command I au control I kama unatumia PC, command I kama ni Mac. So hapa sasa hivi nimehide ile layer, kwa hiyo ili kuifanya ionekane sasa iwe visible ile effect ya ile gold color, ina maana nitachukua brush, nitachagua brush ambayo ina texture fulani kama ya water paint ambayo iko na rough texture pembeni, kwa sababu inayo inachangia ionekane kama almost kama ulitumia brush kumpaka usoni katika mazingira ya kawaida. Lakini kwenye Photoshop sisi kuna aina nyingi za brush, so unaweza ukachukua moja hapo kama hii, and then utakuja hapa kwenye kuswitch sasa rangi ya brush. Since black ina hide, it means white ina unhide ile layer, so huku lazima tuwe na white color, and then tutachukua brush yetu, tutakuja hapa. Okay, so labda hapa kwa haraka haraka kwa kufiga kichwa kuchora, so I'll do mfano mchoro wa aina hii, na kisha opacity na flow ziko 100, so I'll draw like hii art quick. So okay, so hii ndo art ambayo nataka niitumie kwa eneo hili. So ukiangalia vizuri unaona kama imepauka, haionekani kama ni realistic. So kinachofuatia hapa ni kutafuta, ni kuiblend na layer hii ya subject sasa. So nitaenda hapa kwenye hii option za kublend, and then nitaangalia ni ipi at least inaweza kukubali kuwa na muonekano ambao upo realistic. So overlay almost there I think, but I think this is perfect, vivid light. So ni kitu cha try and error. So tunayo hapa, and then nitakachokifanya sasa hivi ni kujaribu kuirefine huu mchoro ili ionekane, kwa sababu nataka ionekane details zake ziko perfect. So I'll turn my brush into black.
Hii inafanya uweze kuhide sasa zile sehemu ambazo unataka kuziondoa. Ni kind of like una erase, lakini it's not, kwa sababu bado zipo pale pale. Ndo advantage ya kutumia layer mask. So yeah. So tuna detail yetu kama hivyo. Maybe we can go even further na kujaribu kuongeza decoration kwenye huu mchoro. The other thing ambacho inabidi kuangalia sana hapa ni kwamba jinsi unavyochora, kama umenotice, nimejaribu kufuata shape ya uso, yani ile curve ya uso wake. Kwa hiyo sijachora straight kama vile nachora kwenye flat surface, nimejaribu kuumba ili iendane na hii sehemu yake ya shavu. Kwa hiyo ndio maana tumepata kitu kama kinaonekana kwamba ni 3 dimension, lakini so far tunapata kitu kama hiki. So hii ndivyo jinsi ambavyo unaweza kuapply basic face paint, and hii ni kwenye upande wa hiyo golden color. So nilizungumzia pia labda kutumia white, maybe you can try that kwenye lips hapa. So nachokifanya white, nimekuja kugundua ukitumia hue and saturation kutengeneza white huwa inakuwa haiko realistic sana. So the other trick huwa natumia ni kutumia black and white, hii adjustment layer. So nikifika kwenye black and white, since lipstick zile zilikuwa ni reddish na nini, nita boost kwenye reds, and then I think purple a bit kama hivi. Muhimu sana inatakiwa angalia isije ikapoteza details za ile sehemu ambayo unataka kuchora, kwa sababu itaonekana pako flat. And then after that na hide layer mask, chukua brush, it's white, nakuja hapo kwenye lips and then I paint. Upper lip tayari, and then the lower lip. Na kuirefine, let's erase a bit of this side, just a bit, na huku pia. So we have this. Kwa hivi ndivyo jinsi ambavyo final yake itaonekana. And advantage ya hii kwenye black and white, mostly nikitumia white huwa sinaga haja ya kublend, kwa sababu if you blend it, it brings out something totally different ambacho inawezekana saa nyingine hakikuwa lengo lako, lakini you can try out different stuffs and then utaona nini ulikuwa unakitaka. So for this one sita blend, I'll group the layers ili uweze kuona before na after. So hii ni after, this was before, after, before. So hivi ndivyo ambavyo huwa nafanya face paint kwenye Photoshop in case nakuwa sijai apply katika mazingira ya kawaida kwa mkono or whatever. So in the software this is how I try to bring it, especially kwenye editing zangu za zile ambazo nakuwa nafanya manipulations za warriors and stuff. So yeah, I hope you learned something guys. Asanteni sana. Subscribe, comment, leave a like. Stay safe. Until next time.